Nyingi pia huwa wanapotezea hesabu zako.
Mm.
Na ndio maana nilikuwa nasema atakayeshindwa kuchukua alama 6 kwa Sfaxien, ujue huyo ndo kati ya wale watatu katika wale watatu wanaopigania nafasi kabaki.
Mm.
Yaani atakayeshindwa kuchukua alama 6 kwa Sfaxien. Kwa sababu hapo sasa kwenye mtego huo tayari Simba kashavuka.
Yeah, ametoka.
Kachukua 6 zake, ndio maana unamuona ana nafasi nzuri sana.
Amebaki Constantine na Bravos.
Constantine na Bravos. Constantine hii ndo nafasi yake ya kuchukua alama 6 kwa Sfaxien. Kama akizichukua manake mtihani unabaki kwa Bravos. Sasa Bravos ili alama 6 zake kwa Constantine zimata, inabidi aanze kuzipata kwanza hizi 3 kwa Simba.
Kwa Simba. Mm.
Akizipata hizi 3 kwa Simba, Constantine manake kawaachia maswali, Bravos kawaachia maswali Simba na mwenzake Constantine ambao mechi ya mwisho wanamalizana wao.
Mm.
Yeye sasa yuko na Sfaxien. Ukishaona hivyo, kwa sababu ukishaona hivyo tu Simba tuna Constantine wenyewe ataona hesabu hapa tayari zishakuwa ngumu. Regardless ya kwamba Sfaxien hiyo mechi atakuwa anamalizia nyumbani. Lakini wao wenyewe watakuwa wanawaza kama sisi tulichukua 6-6 kwa Sfaxien, alafu ndo Bravos naye ndo mtu wake wa mwisho anamalizia, inawezekana naye akazichukua hizi 3.
Mm.
Akizichukua wakati huo, mind you, kama Bravos akizipata 3 za Simba ana 9. Akizichukua 3 za Sfaxien hiyo mechi ya mwisho ana 12.
Anaongoza kundi.
Ehe, sasa nyinyi wenye na ambao na nyinyi mna 9-6, mko 9-9, mko nyinyi kwa nyinyi hapa.
Mm.
Jitafuteni mmoja ambaye ataungana na mimi.
Either Constantine ama Simba.
Umeona? Yaani hapo ndo itakuwa jitafuteni sasa, kwa sababu atakayeshinda ndio atakayeenda naye. Sasa uzuri au utamu wa hicho kitu ni kwamba mechi zitakuwa muda mmoja hapa.
Mm. Zote zinacheza muda mmoja.
Kwa hiyo unacheza huku pia nawe uelewi huko kinachoendelea. Kila mtu yarabi nafsi yani hapo. Inakuwa ile kila mtu yarabi. Ila kwa hakika kabisa Simba na Constantino watakuwa hawamwamini Sfaxien kuwafanyia kazi.
Yeah.
Watakuwa hawamwamini. Mtu ambaye wewe umempiga nyumbani na ugenini utamwaminiji kama akakufanyia hiyo kazi?
Mm.
Na mechi ya kwanza kwa Bravos alichukua chuma 3. Unaanza kuwaza, huyu si anaweza kapigwa hata moja kule. Akipigwa moja mimi nikipoteza hapa shughuli yangu inakuwa imeishia hapo. Hapo ndo patakuwa na ugumu. Kwa ndo maana kwa Simba ni muhimu sana amharibie mahesabu yake Bravos hapa. Umeona? Kwa Bravos yeye atakuwa anaenda na calculation ya hesabu ile ambazo sisi ndo kutokea huku tulianzaga nazo.
Mm.
Pata 9 za nyumbani. Katafute sare moja unapopajua unakuwa na 10. Kwa hapa Bravos anaona tayari 6 zangu za nyumbani nimeshazikusanya, naenda mechi ya mwisho nyumbani. Kwa hiyo it's a do or die. Bravos anajua mechi hii ndo ya kuqualify ama ya kubaki. Mimi mpaka hapa nampa credit kwa sababu I think ni mara yake ya kwanza Bravos anafika hii hatua.
Amesogea.
Yes, na bado amefanya kitu ambacho kimeleta ushindani, kinafikirisha watu. Mpaka sasa hivi kundi bado halijaonekana kwamba nani kapita nani kabaki. Kati ya wale watatu yoyote anaweza kapita, yoyote anaweza kabaki. Kati ya wale watatu mpaka sasa hivi. Sasa hamna kitu kigumu kama nafasi ziwe nafasi mbili mnagombania watatu. Hapo mtihani.
Sana kwa kweli.
Uwezo wa